Ujambo na karibu mtazamaji mezani ya ripoti za siasa za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan ni kutaarifu yanayojiri na maamuzi ya kesi iliyoweza kudhaminiwa na chama tajika cha ACT Wazalendo pamoja na mgombea wa urais wa Tanzania Luhaga Mpina kupitia chama hiki cha ACT Wazalendo dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali ya Tanzania na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini mtazamaji wangu, nikitekeleza jukumu langu la kukuletea ripoti kwa ufanisi na undani zaidi, nipe fursa hii nikukumbushe uweze kubonyeza subscribe button, like and share chini ya kituo hiki nambari 2 nyuma ya kuna kwa kupasha ripoti za aina hii NEMU Media. Naam, Luhaga Mpina na ambaye amewahi chaguliwa kama mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM aliwasilisha kesi mahakamani akitaka Mahakama Kuu ya Tanzania kubatilisha uamuzi wa hapo awali wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi uliobatilisha Luhaga Mpina kugombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Haya yalijiri baada ya mwanachama mmoja wa ACT Wazalendo kuwasilisha tetesi kwa msajili wa vyama vya kisiasa kuwa Luhaga Mpina alipata wanachama wake Agosti 5 mwaka 2025, ikiwa ni nje ya muda wa kisheria wa kuchukua fomu za kugombea ambapo ulipaswa kuwa kabla ya Mei tarehe 25. Ni kesi ambayo kwa sasa imeendelezwa kwa njia ya mtandao, ambapo jopo ya majaji watatu wa Mahakama Kuu ya Tanzania wamepaswa kubainisha kama Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imekiuka sheria za katiba kwa kumwengua mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina. Na kwa kauli moja, jopo la majaji hawa watatu wameelekeza kuwa kesi itasikizwa tena tarehe 8 mwezi Septemba, ambapo wanatarajiwa kutoa uamuzi kuhusiana na ombi la walalamishi ACT Wazalendo wa kutaka mahakama hii ielekeze Tume ya Uchaguzi kupokea fomu za mgombea wa urais kupitia chama cha ACT Wazalendo kwa ajili ya uhakiki na uteuzi. Uamuzi wa Mahakama Kuu unatarajiwa utaleta joto mpya la kisiasa Tanzania, hasa baina ya chama mbili za kisiasa, Chama cha Mapinduzi CCM, mgombea urais kupitia chama hiki akiwa ni Rais Samia Suluhu, na mgombea urais Luhaga Mpina kupitia chama cha ACT Wazalendo. Chama cha ACT Wazalendo, kwa mujibu wa taarifa kwa umma iliyoweza kusambazwa mitandaoni, wameeleza amani kubwa kuwa wataibuka washindi hata ingawa wamehusisha shauri hii yote na hujuma za serikali yake Rais Samia Suluhu. Ni wazi kuwa Chama cha Mapinduzi CCM chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu wanahofia ushindani wowote wa kisiasa hasa kutokana kwa vyama maarufu Tanzania, na wamekuwa wakishawishi wapinzani kujiunga na wao. Kwa kuwa mgombea mwenza wa urais kupitia chama cha CCM Dr. Emmanuel Nchimbi akiendeleza kampeni zake ameweza kunukuliwa kimsihi Luhaga Mpina kurejea CCM. Vilevile mbunge wa jimbo la Mbulu ambaye aliweza kuhamia chama cha ACT Wazalendo muda mchache alitangaza tena kurejea CCM kwa kile alitaja kama kufuata ushauri wa wazee kutoka chama cha CCM. Swali sugu ni je, ACT watashinda kesi na Luhaga Mpina aweze kurudishwa kama mgombea wa urais, ama pia naye atakiaga chama cha ACT na kurejea CCM? Nijuze maoni yako kwenye sehemu ya maoni, kisha ukumbuke kuhit subscribe button.